Karibu, mimi ni Jacob Mbuya, nipo hapa tayari kukupeleka viwanjani. Mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema amefungua rasmi mashindano ya Airtel Rising Stars kwa ngazi ya taifa katika uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam. Tunaye hapa Fatuma Likwata kwa taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema amefungua rasmi mashindano ya vijana wenye umri wa chini ya miaka 17 Airtel Rising Stars kwa ngazi ya taifa katika uwanja wa Karume, makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF jijini Dar es Salaam. Wakati Mjema akifungua mashindano haya mbele ya timu zote zinazoshiriki mashindano ya Airtel Rising Stars, amesisitiza usawa kwa wanawake kama ilivyo kauli mbiu ya siku ya wanawake kwa mwaka huu 50 kwa 50, na amewataka wazazi kuwaunga mkono mabinti wao kama wanapenda kucheza soka.
Wazazi wasione kwamba huu mpira ni wanaume tu, wakaona kwamba mtoto akija amevaa bukta anacheza hapa ni tatizo. Sio tatizo. Mpira huu ndio ajira, na kama nilivyosema, kama tutaweza kutaka vijana wetu tuwapeleke nje, tuuze vijana ambao ni mahiri katika football, lazima mzazi aisupport hii.
Mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha Airtel Beatrice Singano amesema lengo kuu la kuanzisha mashindano haya ni kukuza na kutangaza vipaji vya vijana.
Lengo letu kubwa kwa kweli ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia vijana ili waweze kutimiza ndoto zao, na vile vile kama slogan yenyewe ya Airtel Rising Stars inavyosema ni Where Stars Are Born, na tunachomaanisha ni kwamba Airtel Rising Stars ni program ambayo inawawezesha kuvumbua na kuzalisha vipaji vya vijana wa kike na wa kiume wa chini ya miaka 17.
Uzinduzi huo umefuatana na michezo miwili ya ufunguzi kwa upande wa wasichana na wavulana. Katika mchezo wa awali ambao umewakutanisha wasichana wa Temeke dhidi ya Zanzibar, Temeke imepata ushindi wa magoli 11-0, na mchezo wa kwanza kwa wavulana umewakutanisha Ilala dhidi ya Mwanza ambapo Ilala wameshinda kwa magoli 2-0.
Asante Fatuma Likwata kwa taarifa hiyo. Na kocha wa Bayern Munich Carlo Ancelotti akataa kufanya kazi na mawakala wake. Na kwenye tennis, Serena Williams aweka rekodi ya kushinda michezo mingi katika Grand Slam. Taarifa zaidi tuungane na Edgar Kibwana.
Meneja wa Bayern Munich Carlo Ancelotti amesema hataongea na wakala wa wachezaji ambao anadhani hawana nafasi katika mpira wa miguu. Ancelotti alijiunga na Bayern msimu huu baada ya kutimuliwa na klabu ya Real Madrid, ajikuta yuko katika mgogoro na wakala wa Gareth Bale, Jonathan Barnett, ambaye alimpa shinikizo rais wa Madrid Florentino Perez kuwa amchezeshe Bale kama mshambuliaji wa kati. Kwa sasa kocha huyo amesema atashughulika na wachezaji moja kwa moja na si mawakala wao. Na mcheza tennis namba 1 kwa upande wa wanawake duniani Serena Williams ameweka rekodi mpya ya kushinda michezo 308 baada ya kushinda dhidi ya Yaroslava Shvedova, raia wa Kazakhstan, kwenye michuano ya wazi ya Marekani inayofanyika katika mji wa New York. Williams mwenye miaka 34 ameshinda kwa seti 2-0 na kumpita Roger Federer ambaye ni mshindi wa muda wote wa mchezo wa tennis. Marekani huyo finali ambapo atakutana na Mromania Simona Halep ambaye amemshinda Mhispania Carla Suarez Navarro kwa seti 2-0.
Hiyo inatuhitimishia viwanjani usiku huu, lakini kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.habariclouds.com, akaunti yetu ya Twitter Clouds TV Habari, Instagram Clouds TV Habari, Facebook Clouds News na YouTube Clouds TV Habari. Unaweza pia kutuma ujumbe kwa njia ya SMS au kupitia WhatsApp namba, na namba zetu ni 0798 885 045. Nikutakie usiku mwema kwa wote. Kwa niaba ya wote walioandaa na kukuletea habari, mimi ni Jacob Mbuya, nilikuwa na mwenzangu Harris Kapiga. Endelea kuiangalia Clouds TV.